Jua mawazo anayokuwazia.
God knows the thoughts he thinks towards you.
Anasema mawazo ninaowawazia
He says, the thoughts I think toward you are of the Lord.
ni mawazo mema. Wakati unawaza umekwama, wakati unawaza umerudi nyuma, anasema Bwana atayakomesha mateso, wala hayatarudi mara ya pili.
When you think you are stuck, when you think you are backward, he says, Lord, will abolish problem.
Sayuni walifika mahali wakasema Bwana amenisahau, Bwana ameniacha.
Son came to a point, they said, God has forsaken us. God has left us.
Bwana akatokea katikati yao akasema, bali Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
God appeared. Said, but Zion. Amen. Amen. Amen.
Anasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mwanaye anyonyaye,
Amen. Can the woman forget her own son?
wala asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Not having peace?
Anasema mwanamke anaweza kumsahau, lakini mimi Bwana sitakusahau wewe, maana nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
The woman can, but I, the Lord, will not forsake you. Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama radi.
Amen.
Mungu anapoangalia watoto wako haoni waishie la saba, anaona watakaofika chuo kikuu.
Go look at the children. Yeah.
Mungu anapoangalia kazi yako haoni kazi ambayo haitaleta faida, anaona kazi itakayoleta faida.
Amen. Amen. Amen.
Huu ndio ukweli juu ya Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Najua mawazo ninaowawazia, asema Bwana wa majeshi, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho.
I know the thoughts I have about you. That said the Lord of hosts. Thoughts of peace, to give you the future and the hope. Evil.
Ukimuuliza Mungu juu ya ndoa yako utashangaa mno mambo anayowaza.
If ask God about your marriage, you'll be surprised the kind of things.
Wakati shetani anakuambia itavunjika kesho, Mungu anawaza namna mtazaa na watoto 7. Oh, najua Bwana tengeneza njia. Hey, makori masayada, njia kwa ajili ya. Oh, najua Bwana. Hey, makora basaya anatengeneza njia kwa ajili ya. Ni shetani na maadui zako tu wanaokuwazia mabaya.
Is Satan?